Yaani ndio siku ya kwanza aliyoniharibia usichana wangu na kupata mimba.
Mm. Oh.
Ndio, akaniambia kwamba atanioa.
Mhm. Mm.
Nikawa nimekaa, baadaye bosi akaja kugundua kama nina mimba.
Mm. Yes.
Hapo hospitali huko, maana mama ni Mkala huko kwa Ukala huko.
Mm.
Kaenda kumng'oa ile jino likawa ili shavu hapa pakaa peusi, baadaye kaambia baba tutoke hapa twende wapi?
Mm.
Twende kuna mtaalamu ambaye nimempata.
Mm.
Aka kama vile kutuibia siri kama baba yenu mdogo anatumia nyota yangu.
Mm. Habari za jioni wapenzi watazamaji, karibu katika chaneli yetu pendwa ya The Caren Show, na niko hapa kwa majina yangu ni Caren Mihayo. Karibu sana. Leo nimekuja kuwaletea story ya mrembo wetu mmoja, ni msichana mdogo sana, ana historia kusisimua, na nikasema nije nishare na nyie kwa sababu amepitia changamoto ambazo sio rahisi kwa binti kama yule kuweza kuzimudu, lakini amefanikiwa, lakini bado anapitia changamoto ambazo si za kawaida, na nikasema nikuletee wewe mpenzi mtazamaji kwa ajili ya kuweza kumsikiliza. Na mimi sina mengi ya kuongea, naomba nikupeleke moja kwa moja ili tuweze kujua ni changamoto gani ambazo amezipitia. Karibu sana. Kama nilivyoambia, leo tutakuwa tuna mgeni wetu ambaye atajitambulisha kwa jina anaitwa nani na atatuelezea story ya maisha yake. Tutapata kujua ni kiasi gani ameweza au ni mambo gani ameweza kuyapitia katika maisha haya. Na kama nilivyosema, hapa tupo kwa ajili ya kumjaji mtu yoyote, isipokuwa tupo kwa ajili ya kusapoti wale wanaopata matatizo na wanaohitaji misaada na wanaohitaji marafiki, wanaohitaji, yani tuko kwa nia ya kusaidia ambao wanahitaji misaada. So sina mengi ya kuongea, naomba nikukaribishe kwa mgeni wangu ili tuweze kujua alionayo kwa siku ya leo. Karibu mpenzi. Kwanza ningependa kujua unaitwa nani?
Majina naitwa Aisha Ramadhani Chama Kaki. Ni mzaliwa wa Ukerewe Nansio.
Okay. Sasa mko wangapi katika familia yenu?
Kwenye familia yetu tumezaliwa watoto 7.
7.
Kwa baba mmoja mama mmoja. Katika kuzaliwa mimi mtoto wa tatu.
Kwa hiyo wewe ndo mtoto wa kwanza au ni mtoto wa ngapi?
Mtoto wa tatu kuzaliwa.
Watatu. Wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Ndio. Wake tupo 4, wa kiume 3.
Aha, vizuri sana. Aha, kwa hiyo dada zako, kaka zako wote wako nyumbani au wako wapi?
Wa kwanza kuzaliwa ni wa kike ambaye ni wa 98, anakuja wa 2001, anakuja mimi 2003.
Okay.
Wanafuata wengine ni wadogo zangu mimi. Mmoja mkubwa ameolewa yupo kwake. Na ananifuata mimi mkubwa, mwingine anafanya kazi za uvuvi ambaye ni wa pili kuzaliwa. Anakuja wa 4, wa 5, wa 6 ameolewa ambaye ni wa 2006. Kwa hiyo nyumbani yupo 2008.
Okay.
Ndio.
Sasa labda katika tungependa kujua historia yako tangu ulivyozaliwa ikawaje na mpaka sasa. Hebu tuelezee kidogo mwanzo wa historia yako. Karibu.
Nilivyozaliwa, kuzaliwa nimezaliwa hapo Nansio Ukerewe. Na tumeishi hapo hapo Nansio Ukerewe, ilikuwa mwaka 2011. Kwa kumbukumbu nilikuwa darasa la pili. Mama aliweza kubeba ujauzito wa mtoto ambaye alifariki, alikuwa anaitwa Amini. Baada ya kufariki yule mtoto, mama naye hakuisha mwaka, akawa ameenda kwao akaugua, aliugua kama vile miaka 3. Akawa akafariki kwa kifo cha mateso.
Ukisema kifo cha mateso ni kifo cha aina gani?
Yaani aliweza kuugua sana.
Alikuwa akiumwa nini?
Aliweza kupata, yani aliugua jino. Baada ya kuugua jino, katokea jipu.
Jipu mdomoni.
Mdomoni kwenye jino huku. Akawa wameenda kumng'oa jino hapo hospitali huko, maana mama ni Mkala huko kwa Ukala huko. Kaenda kumng'oa ile jino likawa ili shavu hapa pakaa peusi, baadaye hii nyama ikawa imetoka. Akawa mgonjwa, akasema labda atapona, akaenda kumuuguza hivyo hivyo.
Nyama imetoka ya shavu.
Baada ili yani hapa, yani nyama yote ilitoka.
Oh.
Yani likabaki, shavu likabaki, meno tukawa tunayaona.
Oh, Mungu wangu.
Kaendelea kuugua hivyo hivyo. Kawa Ameugua na nanili, yani ile hali ilikuja hadi huku kwenye koromeo huku. Ile ngozi hapa ikawa imetoka.
Oh Jesus.
Koromeo likabaki wazi.
Mm.
Ndugu hawakukata tamaa, akaendelea kumuuguza hivyo hivyo. Baada ya hapo siku moja tulikuwa, maana kwao ni maeneo ya ziwani, tulikuwa pale ziwani.
Mm.
Wakubwa walikuwa wanaosha vyombo, mimi hizo nilikuwa bado mdogo, nikawa tunaoga.
Mm.
Alikuja samaki, maana tulikuwa tumezoea akija samaki tunaokota wakati wa mafuriko ya samaki. Hiyo siku alikuja samaki mmoja anaitwa ngele. Alivyokuja nikaenda kumchukua hivi, nikaja, tulikuwa tunajua kabisa akija amelala chali, huyu amekufa, tunabeba tu. Ile naenda kuchukua samaki aligeuka akaja akanichoma hapa.
Mm.
Mkono na wenyewe niliuguza.
Mm.
Nikawa nimetoka ziwani kwenda nyumbani akaniwekea dawa. Mama alikuwepo ndani, alivyoniona akawa akalia, maana ilifikia sehemu akawa bubu, akawa haongei.
Mm.
Alikuwa anaongea kwa kutumia ishara tu basi. Walimuuguza hivyo hatimaye akawa akafariki. Kafariki 2013. Baada ya kuwa kafariki wakamstiri huko huko kwao. Tukawa tumeondoka na baba kurudi nyumbani kwetu ambapo palikuwa ni Nasi hapo. Baada ya kurudi pale wakawa wanakuja wanamtisha wanamleta hadi ndani. Yeye ni mtu mzima akawa ile hali ikampelekea kuogopa.
Mm.
Kuna mama yake mdogo ambaye alikuwa Chato. Yeye aliolewa Chato, mama yake mdogo. Akaja kumsalimia baba, akawa akamwambia twende, amka twende huku Chato, kuna mdogo wako ameshajenga yupo vizuri, ambaye ni mtoto wake. Baba akawa ameondoka. Mimi nikawa nimeenda kwa shangazi yake ambaye ipo kuna sehemu moja inaitwa Kamasi.
Mm.
Nimekaa huko, baba alipofika huko akawa kaugua, alipofika Chato akawa kaugua kweli.
Mhm.
Kaugua, baadhi ya ndugu akamwambia uza kile kiwanja, kwambia ni kaka yake.
Kwa akawa ameugua nini na yeye pia?
Yaani aliugua tu mguu kama mguu.
Mguu.
Ila baada ya pale, baada ya kuuza, wakamwambia akauza kiwanja, kiwanja chenyewe aliuza kwa bei ndogo, 200,000.
Mhm. Kiwanja cha nyumbani ni au
Yaani kilikuwa ni kiwanja cha nyumbani, ipo na nyumba na miti.
Walikuwa wanakaa watu au ilikuwaje?
Tulikuwa tunaishi sisi baada ya kuwa wamemtoa ule mji ubaki wenyewe.
Aha. Aha.
Akawa akaamua kuuza apate hela kumsaidia.
Mm.
Baada ya pale mimi alinifuata tukaanza kuishi huko. Nilikuwa nasoma kule darasa la pili, maana baada ya msiba wa mama nilirudi nyuma sana.
Mm. Ah, kwa mama alifariki.
Ndio.
Okay.
Mama alifariki tukawa tumerudi Chato.
Mhm. Pole sana.
Asante.
Mhm.
Tumefika Chato nikaanza darasa la 4.
Mm.
Darasa la 4 nimesoma, baba akawa anahangaika na sisi hivyo hivyo. Kuna wakati hali ilikuwa ngumu, akikosa tunajua leo hakipo, tunalala.
Mm.
Kikiwepo tunatumia.
Na hapo mlikuwa watoto wote nyumbani, hamna mtoto ambaye alikuwa?
Hapo tulikuwa watoto watano.
Okay.
Maana mkubwa alikuwa kashaolewa.
Mhm.
Kaka yangu nayemfuata alikuwa kwa mjomba, tumbo moja na mama. Kawa nimeenda hivyo, baba akawa anapambana hivyo, tunakula, akikosa tunalala. Kawa nimesoma, nimefika darasa la 6. Kulingana na ile hali ya nyumbani ilikuwa ni hali ngumu kwa kweli. Maana baba hakuweza kupata msaada kutoka kwa ndugu zake wala kutoka kwa ndugu zake mama.
Mm.
Alikuwa akihangaika yeye kama yeye. Sasa ile hali, yani muda mwingine nakosa kiatu cha kwenda shule, labda ameagiza hiki shuleni nakoswa, ikafikia muda nikavunja ungo.
Mm.
Mtoto wake lazima awe na pedi, aidha awe na nguo za ndani.
Mm.
Ila nikawa sina.
Mm.
Kuna mama mmoja akaniambia kwamba inabidi ukafanye kazi za ndani.
Mm.
Kuna ndugu yangu, nikamwambia wapi?
Mm.
Akanambia Mwanza.
Mm.
Kweli niliondoka nyumbani pasipo kuaga. Maana ile hali ya maisha ilimpelekea baba muda mwingine akawa anakuwa mkali, ila sisi tulikuwa tushamzoea.
Na ni baba eh? Mm.
Kwa tushamzoea kama ni baba. Nimekuja Mwanza, nimefanya kazi za ndani.
Mm. Umefanya yani, nataka nijue kwamba uliambiwa uende ukafanye kazi za ndani, nani aliyokuambia?
Yaani mama tu.
Ni jirani au?
Ni mama tu, yani pale na nyumba nilikuwa ni karibu na ziwani.
Aha. Kwa ni mtu ambaye ulikuwa unamfahamu.
Kwa hiyo tulikuwa tuna mazoea kutoka nyumbani, tuenda labda pale Mwaloni tunatafuta mboga, wale mnaowabebea ndoo, baada ya pale wanawapatia mboga.
Mm. Mhm. Mm.
Maana wanaangalia mazingira mlionayo wana ile kwa wadadisi, unamueleza.
Mm. Mm.
Nikafanya kazi za ndani. Nikawa nimekuja mwezi mmoja akasema hamna, ngoja rudi nikamalize shule.
Ukawa umekuja mwezi mmoja kufanya kazi za ndani.
Yani nilikuja, yani first aid.
Unatupeleka faster. Yeah, yani ukaja kufanya kazi za ndani kwa huyo mtu.
Ehe.
Ehe. Alafu ukarudi kwenda.
Nikafanya, yani ni baada ya kufanya, nilifanya mwezi mmoja tu.
Okay. Na akakulipa.
Akanilipa hela, alikuwa ananipa 30,000 kwa mwezi.
Alikuwa anakulipa shilingi ngapi? Okay.
Nikawa nimerudi nyumbani, nikaendelea na shule. Shule nimemaliza 2017, shule ya msingi.
Okay.
Baada ya kumaliza shule akawa akanihitaji tena, nikawa nimerudi. Na penyewe maana baba alikuwa hataki, ilikuwa tulikuwa tuna hali ngumu lakini alikuwa hataki tufanye kazi za ndani wala nini. Nikawa nimekuja Mwanza, ilikuwa mwezi wa 4. Nikafanya kazi hadi mwezi wa 6. Yule dada akanifaulisha.
Mwaka gani?
Ilikuwa 2017, 2018 hiyo.
Okay. 14 hapo mshamaliza shule.
Nishamaliza shule. Nikawa akawa akanifaulisha, kuna mamake mdogo Dodoma.
Mamake mdogo na nani?
Na huyo dada ndio nafanyia kazi.
Okay.
Maana ifikia sema wakosa hela ya kunilipa, nilikuwa mnilea mtoto, akosa hela ya kunilipa.
Okay.
Kaka kanipandisha basi, nikawa nimeenda kwa mamake mdogo Dodoma. Nimefika pale, nimefanya kazi vizuri kuanzia mwezi wa 4, nikafanya kazi miezi 6. Nilimwambia hela awe ananitunzia. Kusudi hata kama siku nikienda nyumbani, anipatie hela, sikutaka kuivuruga. Nikawa nimepata mkaka mmoja ambaye yani kiumri alikuwa ananizidi.
Alikuwa anakuzidi miaka mingapi?
Miaka 6 kabisa hivi 7 hivi.
Aha.
Kaka akaniambia anahitaji kunioa, aliniambia kunioa, nikaangalia na hali ya nyumbani ilivyokuwa, afu nilikuwa bado binti mdogo. Nikamwambia sawa. Tukaendelea kwenye mahusiano, nikawa nimepata mimba.
Hapo umepata mimba, ameshakuoa, mnakaa pamoja?
Yaani hakunioa maana na utoto, sijui ilikuwa ni utoto kwenye mahusiano.
Mlikuwa tu kwenye mahusiano.
Yaani ndio siku ya kwanza aliyoniharibia usichana wangu na kupata mimba.
Oh.
Ndio, akaniambia kwamba atanioa. Nikawa nimekaa, baadaye bosi akaja kugundua kama nina mimba.
Sawa. Pole. Pole.
Akawa akanipatia nauli. Akaniambia kwamba hela nikifika nyumbani atanitumia. Maana ilitokea kumwamini, ikatokea kuna dada yake huko huko Chato. Akaniambia nenda, hela nitakutumia kwa dada. Nikamwambia sawa. Nafika nyumbani, nampigia simu hapatikani. Kesho yake huyo bosi, kesho yake haja kupatikana, akaniambia kwamba hela nitakutumia.
Huyo mwanaume.
Nilidhulumika hela. Ila sikukata tamaa. Nikakaa nyumbani, ndio nilidhulumika hela ndio.
Alikudhulumu hela bosi.
Maana kama atanitumia hela sikupata hela yoyote, niliambiwa tu nauli na 30,000 basi.
Na ulikuwa unamdai shilingi ngapi?
Nilikuwa namdai 250,000.
Oh. Akakudhulumu yote.
Yote. Kurudi nyumbani nakuta hali ya maisha bado iko vile vile. Kwa baba ananiambia ulienda kutafuta, ulikuwa umeenda kutafuta mimba. Sikukata tamaa maana mwanaume mwenyewe nilimpenda nikijua atanioa. Nikawa nimevumilia hivyo hivyo nikajifungua.
Ukajifungua mtoto.
Ndio.
Mtoto gani?
Mtoto wa kike.
Oh, hongera.
Nikajifungua mtoto wa kike. Baba naye anasema mzazi huwa hamkatai mtoto. Hakukata tamaa na mimi wala kunichukia. Nikakaa nyumbani, nikawa nimepata kaka mmoja akahitaji kunioa. Alikuwa ni wa Chato hapo hapo. Nikawa nimeingia kwenye ndoa.
Huyu akakuoa kabisa ukakaa naye.
Ndio nimekaa naye, naye sikukaa naye samahani, nimeolewa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6.
Mwaka huu. Mwaka gani?
Ilikuwa 2010, 2020, 19 hivi.
Aha.
Ndio. Nimekaa naye sikuwa na wazo la kuweka uzazi wa mpango. Maana akili ilikuwa bado sikupata mtu wa kunishauri. Nikawa nimebeba ujauzito wa pili. Ila nilibeba nikiwa kwangu. Nikasema basi angalau nimebeba nikiwa kwangu. Akahudumia mimba nikiwa kwao.
Mume wako?
Ndio mume wangu ambaye alikuwa akanioa.
Mm.
Na mwanangu alikuwa anampenda tu, alikuwa anampenda hata nyumbani kwao alikuwa anampenda.
Mm.
Kakaa baada ya pale tukawa tumekuja Mwanza.
Mm.
Tulikuwa Mwanza Mkuyuni.
Mm.
Tumeishi pale.
Mmehama kutoka Chato mkaja kuishi Mwanza.
Ndio tukawa tumekuja Mwanza.
Mhm.
Alikuwa anafanya kazi ya uvuvi.
Ongeza sauti kidogo.
Alikuwa anafanya kazi ya uvuvi.
Mm.
Tumeishi hapo, tulikuwa tunaishi vizuri na mwanangu alikuwa anampenda. Kweli nilitokea kufurahia kwa sababu hakuwa na ubaguzi kwa upande wa mwanangu.
Mm.
Nikawa nimejifungua 2020, mtoto wa kiume.
Oh. Hongera, una uzazi mzuri.
Asante.
Hongera sana. Mhm.
Nikakaa naye, mtoto akatimiza mwaka. Ilipofika
Mm.
mwaka jana mwezi wa 5.
Mm.
Yaani kwanza baadaye naye alianza kubadilika baada ya kuwa nimeishi naye. Mwanzo mwanzo tuliishi vizuri. Na baadaye akaja kuwa mtu wa kunywa pombe, akawa ni mtu wa makundi.
Mm. Mm. Na alikuwa na umri gani yeye?
Kweli miaka 23.
Oh, alikuwa bado mdogo kumbe.
Ndio bado kijana mdogo.
Mm. Na kipindi hicho wewe una umri wa miaka
Nilikuwa na 17.
17, okay.
Ndio.
Mhm.
Ile tabia yake sikuipenda.
Mm.
Nikajaribu kumshauri, nikajaribu kuambia watu wamshauri, lakini hakushaurika. Ikawa inafikia sehemu labda anaanza kutoka hapa, ameenda kuvulia sehemu nyingine.
Mm.
Anakaa hata wiki.
Mm. Hajarudi nyumbani.
Hajarudi nyumbani.
Mm.
Ile nanili mimi sikuifurahia.
Mm.
Nikasema sasa hapa anajenga au ndo nini? Nafikia hata sehemu muda mwingine baba anapiga simu nyumbani.
Mm.
Kwamba mwanangu nisaidie hata 30,000.
Mm.
Nikipiga hesabu nimeolewa. Alafu muda huo nakosa la kumsaidia baba na mazingira hapa nyumbani nayajua.
Mm. Mm.
Kweli nikawa naumia.
Mm.
Baba akaniambia njoo nyumbani.
Alikuwa anakupiga au anakupa manyanyaso yoyote?
Yaani alikuwa anipige, sema tu shida yake ilikuwa ni ile basi.
Mm. Mm. Lakini hela matumizi alikuwa anaacha nyumbani.
Ilifikia sehemu hata akawa anajisahau kwamba na familia ndio.
Hakupi hela matumizi. Kwa hiyo ukawa unaishije? Labda inafikia stage unalala njaa au?
Yaani labda nilikuwa naenda tu nakopa dukani, labda kama siku akinitumia au kama siku akija nayo nalipa.
Mhm.
Mwezi wa 5 mwaka jana nikawa nimeenda nyumbani.
Mm.
Fika nyumbani pale, maana kwanza yaani ile tabia yake sikuipenda, tukawa kama kukwazana fulani, yaani kumeshatokea mgogoro.
Mm.
Nenda, nikamwambia nitaenda kama nyumbani. Akauza vyombo vya ndani vyote akanipatia hela.
Mm.
Amenipatia hela siku 6, kwa kuna mdogo wangu kaja kunitembelea wa kiume ambaye ananifuata.
Mm.
Nilibeba watoto, tukawa tumeondoka na basi la jioni na mchana, kule tulifika saa 2. Kafika baba alipokea vizuri, hakuwa na kwamba labda nilikuwa Mwanza na sikuwa namsaidia chochote, hapana, hakuwa na hicho kinyongo.
Mm.
Niliendelea kuishi naye vizuri.
Mm.
Nikampigia simu yeye, nikamwambia umeniambia nije nyumbani. Maanake mimi na wewe ndo ndoa imeishia hapo au ndo nini? Akaniambia hamna, ngoja napambana.
Mm.
Ngoja nitafute nauli nakuja.
Kwa kumbe yeye ndo alikuwa anakupush uende nyumbani.
Ndio.
Mhm.
Akaambia ngoja nitafuta nauli nakuja.
Mm.
Nikamwambia sawa. Akawa huyo mwezi wa 5 ikaisha, akaja mwezi wa 6. Alivyokuja mwezi wa 6 nikajua amekuja, labda amekuja amejipanga, labda kwamba nimekuja kuchukua familia yangu, lakini kumbe hakuja kwa hilo.
Mm. Mm. Mm.
Alifikia nyumbani kwao. Alipofikia nyumbani kwao, kesho yake akaja kutusalimia huku nyumbani. Babangu naye hakuwa na kinyongo kama ni mkulima, sijui hajanipa chochote wala nini, alimpokea vizuri.
Mm.
Nilikuwa ndani. Natoka nakuta wamekaa wameshasalimiana vizuri tu. Akaaga akawa kaondoka.
Mm.
Alivyoondoka akafanyia kazi hapo hapo ziwani hapo Chato.
Mm.
Kazi ya uvuvi hiyo hiyo. Kama ngoja nijipange, kuna chumba nyumbani hakina mlango. Nije nichukue familia yangu.
Mm.
Kaambia sawa. Kakaa kama vile wiki 3 hivi akapotea. Akawa ameelekea tena visiwani bila kuniaga wala nini.
Huyo mume wako.
Ndio akaelekea visiwani.
Mhm.
Ni bila kujua, nikawa nimeenda kwao kunanili.
Mm.
Maana baada ya kuwa nimefika pale siku moja amekuja kuchukua mtoto huyu ambaye ni wa kwake mdogo huyu nikiwa sipo.
Mm. Mm.
Alifika akamdanganya mdogo wangu wa mwisho akampatia mtoto.
Akaondoka naye.
Akaondoka naye ndio.
Sasa nataka nijue kabla hajaja nyumbani, ulikaa nyumbani kwa muda gani mpaka yeye kuja?
Yaani nimeenda mwezi wa 5, yaani sio nyumbani, nimeenda mwezi wa 4 mwishoni.
Mm.
Yeye amekuja mwezi wa 6. Kwa hiyo nyumbani nilikaa mwezi mmoja.
Kama mwezi, okay.
Ndio, mwezi mmoja.
Akamchukua.
Alipomchukua mtoto, nikamwambia amechukua ni wa kwake. Basi sasa ngoja akawasalimie, kumbe yeye hakuchukua kwa ile nia. Maana yake aliona kama ingekuwa labda kama nikwenda kusalimia angechukua na huyu wa kwangu. Maana hapakuwa kama ni panauli, ni karibu tu, ila yeye alichukua wa kwake tu basi. Nikakaa kimya. Zimeenda siku kwenda pale nyumbani kwao naulizia, wananiambia mume wako hayupo hata hapa hatujui yuko wapi, aliondoka bila kuaga. Nikamwambia sawa, nikawa nimerudi nyumbani. Nikaenda kuulizia kwa bosi wake Ziwani, maana nilikuwa napafahamu Mwaloni. Nikaenda kuulizia pale wakaniambia huyo yupo Mganza. Sikuwa na namba yake na yeye namba yangu alikuwa nayo. Ila hakuwa na simu. Hiyo mwezi wa 7 akawa kaondoka. Hiyo mwezi wa 7 baba akawa kaugua. Yaani kama vile akili kuna peluzi. Tuambia wanangu tokeni hapa. Tukaambia baba tutoke hapa twende wapi? Twende kuna mtaalamu ambaye nimempata. Akawa kama vile kutuibia siri kama baba yenu mdogo anatumia nyota yangu.
Yaani sijaelewa, anasema baba yenu mdogo anatumia nyota ya baba yako.
Yaani baba yetu mdogo Pale tunapokaa kwamba anatumia nyota yangu. Sasa sisi maneno yake hatukutaka kuyafuata. Maana tukajua tukiyafuata maneno yake tutagombana na watu, huyo baba mdogo, alafu pale ndo tunapokaa muda huo. Tukaambia baba hizo imani zingine unaachana nazo. Akawa mkali, akawa kaondoka yeye kama yeye. Baada ya kuondoka akawa kaondoka na mifugo yake yote. Akasema sasa nyie mmekataa kufuata ninayowaambia mimi, basi mtajitegemea. Mtajua namna ya kujiendesha hapa nyumbani. Akawa kaondoka, hatukufahamu alielekea wapi. Alikaa huko hiyo mwezi wa 7 hiyo mwezi wa 8 akawa karudi. Yaani alivyorudi ilikuwa tofauti na alivyoondoka nyumbani. Kwanza rudi akili kama vile imeruka kichwani, yani akawa sio yeye tena.
Na alikaa kwa muda gani? Aliondoka kwa muda gani?
Kwa mwezi mmoja.
Mwezi, okay.
Ndio. Baada ya kurudi nyumbani akawa sio yeye tena. Nikaanza kufanya, nikaambia mdogo wangu huyu ambaye ananifuata wa kiume. Nikaanza kufanya kazi za hotelini. Maana ndo kwa story. Nikaanza kufanya kwa siku nilikuwa napewa 2,000 kwa siku. Yeye labda kama kapata kibarua cha zege huko anaenda nanili zege. Anachokuja nacho jioni tunaunganisha pamoja. Tunakitumia na huyu mdogo wetu wa mwisho. Ndio nyumbani tukiwepo watu watatu. Tukaenda hivyo, tukaenda kujihudumia hivyo hivyo. Alivyokuja akuta kuna mdogo wangu mwingine alikuwa ameacha bata. Na alipata kazi Mwanza akawa amekuja. Kwa kuna bata pale nyumbani akafika akashika ile bata. Kama aenda kuuza. Tukamwambia sasa baba, unachukua hii bata na wakati mifugo yako yote uliondoka nayo. Nikawa nimenyamaza, nikatoka kwenda kisimani kufuata maji nyumbani, kurudi nikamchukua huyu mtoto mdogo nimuoshe. Nikamtoa nje, maana kulikuwa kuna fence. Kwa hiyo nilimtoa nje ya fence nimuogeshe. Nikarudi ndani nikamwambia baba sio vizuri, muda huo anafunga yule bata. Kuna wale wadogo zangu wengine ndani wamekaa hapo nje, mmoja alikuwa anafua, mmoja amekaa anapasua kuni. Nikaondoka nimemtega mgongo, sikuwa na wazo la kugeuka nyuma. Ile nakuja mdogo wangu amesha ananiambia dada kimbia. Sikutaka kujua kama kuna nini nyuma, ila nilikimbia. Kimbia baba anakukimbia, baba anakuua. Nikakimbia kula kona nyuma ya nyumba hivi. Nikawa nimemwacha, maana yeye na ile kuugua ni alikuwa alirusha ule mtu itoka kama hapo kaenda kupiga kwenye mchongoma pale.
Mti.
Yaani ulitoka hapo, yaani nikalala chini, ule mtu kapita juu yangu kaenda kujipigiza juu ya mti. Akanambiaje? Au unataka na huyu mwanao nimuue?
Oh.
Huyu mdogo huyu alinyanyuka kunifuata. Nikazania kama vile, yaani kama vile masiala, alichukua mtoto akamtandika mjeki. Mtoto akajipigiza chini. Akachukua mtoto akaenda akapigiza ukutani. Maana kalikuwa uchi, yaani alishikashika hivi miguu akaenda akapigiza ukutani.
Na hapo ana umri gani mtoto?
Alikuwa na miaka 2 na miezi. Wa kiume, ndio.
Mdogo.
Akashika huku mtoto muda huo mdogo wangu akiwa ametoka huko ndani anakimbia baada ya kusikia kile kishindo. Alitoka ndani anakimbia kuja kumzuia hivi. Akashika juu ampige na yeye. Yule akawa akarudi nyuma. Akachukua mtoto kaenda kwa kuna sehemu kuna hii miti ambayo anakata baadaye linabaki shina. Aenda akapigiza juu ya shina pale, mtoto akawa akazirai. Kwa kuna msiba jirani ndo akawa amekuja wanakimbia. Muda huo yeye amerudi ndani, alirudi ndani alitoka na upinde. Sasa watu wakaanza huu upinde alikuwa kuja kufanya nini? Akasema si akili yake. Wakawa wamemshika pale wakamwadhibu pale. Ila baadaye hata mimi binafsi uchungu kauma, maana ni baba yangu.
Wakamwadhibu wakampiga.
Yani walitaka kumwadhibu pale wananzengo. Nikamwambia hapana, msimpige. Bora pampelekeni tu kituoni msimpige. Akamwambia wewe na babako nini? Nikamwambia hapana, msimpige maana mwenyewe uchungu ni mzazi wangu.
Yes.
Wakawa wamempeleka kituoni. Nikafika pale nikaandika PF3. Mtoto akaenda kutibiwa. Nilikaa wodini siku 3. Siku ya 4 nikawa nimeenda kumtoa. Hata mle kituoni alikuwa anaongea ni akili sio yake. Kufika mle nikamwambia nikapeleka ile nanili, wakawa wamemwachilia. Tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani tumekaa hiyo tumekaa hata mwezi wa kuisha. Ile hali yake tukawa baada ya kumjua kwamba baba kaugua hivi, hatukutaka kumkatia tamaa, kumchukia. Tuendelea kumpenda kama mzazi wetu. Nikawa najituma mimi na mdogo wangu. Baba tunachopata anakula, hatukupata msaada wa ndugu yoyote kutoka upande wa mamani wala ubabani. Hatukukata tamaa, tukampigia ambaye ni kaka yake simu. Tukamwambia baba huku analia na hii ni hivi na hivi, akasema sawa. Akawa amesafiri kuja mwezi wa 8. Alivyokuja tukashukuru Mungu kwamba angalau amekuja, labda tutapata msaada wote. Wakaita pale mtaalamu kumtibu, ikawa imeshindikana. Baadhi ya wanadini wakawa wamechanga pesa.
Walimleta mganga.
Kumtibu ikawa imeshindikana. Baadhi ya wanadini wakawa wameleta pesa, wakachanga pesa pale kusudi baba aondoke na baba aende akatibiwe. Lakini siku baba anaondoka, kuondoka na baba, tukawa tumelala, aliondoka tu kimya kimya. Akaondoka peke yake na zile pesa zote.
Huyo ba mdogo.
Ba mkubwa.
Ba mkubwa.
Ambaye ni kaka yake. Imefika mida ya saa 4 hivi. Tunapigiwa simu kama mbona baba yetu tunamuona huku stendi. Stendi ya Muungano huko. Tukamwambia si baba mkubwa akaondoka naye. Akasema hamna baba, tunamuona huko au tumemfananisha sisi baba yetu tumfahamu. Tukasema ila ni kweli. Kuna kaka mmoja alikuwa na pikipiki, yani walikuwa wanafahamiana sana na baba. Tukaweka mafuta, tukawa tumeenda kumkuta ni yeye. Tukawa tumebeba, kwani walishika kwa nguvu akama kwenye pikipiki tuende nyumbani. Tukampigia mbele baba mkubwa simu kwamba baba, mbona umeondoka umemwacha baba? Akapokea simu anasemaje? Naomba msinipigie kelele, kwani mimi na nyinyi baba yenu akifariki wenye uchungu, yani wenye uchungu zaidi ni nani au wenye hasara ni kina nani? Tena mama msinitafute tena. Tukamwambia sasa mbona umeondoka na hela zote, si ungetuachia hata zile zingetusaidia hapa mahitaji hapa nyumbani. Alitukana vibaya. Akawa kakata simu na ni kweli hatukumtafuta. Hadi siku baba anafikia kupata ajali, maana tukazoea ile hali yake, tukawa tunapika anakuja, mara anapotea siku 2, ya tatu anarudi. Anapotea siku 3, ya 4 anarudi, hivi tukawa tumezoea. Tukawa tunajua tu akija, hata kama kuna watoto mnawatoa, mnapeleka hata kwa majirani wanakaa. Akishaondoka ndo unarudi huku nyumbani. Kama chakula mnamwekea, nakuta anakula anaondoka. Hiyo siku tumeenda shambani na mdogo wangu. Kwa kuna shamba tunalima huko, tukawa tumeenda kufika shambani, yule akasema ah, mwili hauna nguvu. Nikamwambia na mimi tumbo linaniuma, twende tu nyumbani, tukawa tumerudi. Kufika nyumbani nikapigiwa simu. Mwanza kuna maana Mwanza nimekaa mwaka mmoja kwa nilikuwa nishapata wenyeji kidogo. Nikapigiwa simu kwamba kuna kazi za ndani huku kwa mwezi 50,000. Njoo ufanye, nikiangalia na hali ya nyumbani iliyokuwepo. Nikamwambia naomba huyo anayenihitaji niongee naye. Akanipa, nikazungumza naye, nikamwambia nikija naomba nipatie mshahara wa miezi 2 nitume nyumbani. Sikumficha, nimwelezea hali halisi. Kwa akasema sawa.
Nikawa nimejiandaa, nikachukua pikipiki, nafika tu stendi. Nasikia habari kuna mtu amegongwa, yani kama yani amegongwa vibaya kweli jamani, kagonga maeneo yale pale. Yaani sasa hivi damu za yani hakuna chochote, mwili umechukuliwa, umejua hapa na mapolisi. Mimi mwenyewe roho kwanza ikaruka. Hiyo siku nilishinda bila kula, nikawaendea wale watu, nikawauliza huyo mtu ni mwanamke ni mwanaume. Wakaambia ni hajulikani kama ni jinsia gani, maana kwa jinsi alivyogongwa hajulikani kama ni mwanamke au ni mwanaume. Nikamwambia atakuwa ni baba yangu. Akasema baba yako alikuwa hana akili timamu. Nikamwambia ndio, alikuwa ameshaugua, akili haikuwa vizuri. Pale pale akanipa pole kwamba kama ni baba yako pole. Kwa shakata tiketi. Kuna mdogo wangu huyu aliolewa na yeye ukweni kwake ni Chato. Akanipigia simu, dada, kama hujakata tiketi naomba urudi tuje tukaangalie, maana sikia kwa mtu amegonga itakuwa ni baba. Nikawa nimewambia wale wanaokata tiketi, nikawa wamenirudishia pesa yangu yote. Nikawa nimerudi nyumbani. Kabla sijafika nyumbani, maana maeneo ya stendi hayo kwa mbele yake ndio kwa kuna hospitali. Nikamwambia basi njooni tukutane. Akaja mdogo wangu wa kiume ambaye tulikuwa naye nyumbani. Kufika pale hospitali, akamchukua maelezo pale, akamwambia utamfahamu kweli? Huyu akasema ndio, mbaba siwezi kumsahau, nitamfahamu. Wakaingia mle mochwari, nikataa kwenda nikazuiliwa. Kaingia yeye na huyu anayekabidhiwa mwili. Kufika pale wakawa wametoa na wakafungua duro ya kwanza. Akasema sio yeye. Kufungua duro ya pili, akamwambia ndo yeye. Ule mtu akuamini. Akamwambia umemjuaje kwamba ndo yeye? Maana alikuwa kaungwa vibaya, hii sura yote haikuwepo. Yaani sura yote kama vile kapondwa pondwa. Maana gari zilikuwa zikija zinapitia kile kichwa, zinapitia kile kichwa. Akaambia kama muamini kwamba ndo yeye, siwezi kumsahau mimi baba, naomba mgeuze upande wa mgongoni. Alimshika akamgeuza, akamwambia hii hapa alama, alikatwa na panga utotoni. Kila siku alikuwa anatuonesha kwamba hapa nilikatwa na panga nilipokuwa mdogo, nilikuwa nakata mti, panga likadondoka chini, litanguliza makali. Kwa hiyo toka juu ya mti akadondoka, kafikia kwenye panga pale. Ndio wakawa wameamini, wakaita maaskari pale, wakawa wamemchukua maelezo. Baba mkubwa tukampigia simu, baba akafariki. Akasema kwamba naomba huo mwili ukae mochwari kwa gharama yoyote. Endapo gharama ya kumtibisha ilikosa. Lakini na ukaa mochwari ilipatikana. Mwili ukaa mochwari siku mbili. Ya tatu akawa amefika. Mwili ukawa umestiriwa. Kweli kila mmoja alikuwa yani alikuwa alii kwamba alikuwa alii kifo, ila alikuwa analia jinsi yani kifo kilichomkuta. Yaani angalau tungemkuta tu ndani kafariki, lakini kifo kilichomkuta kwa kibaya.
Ndio.
Msiba ukawa umeisha, wakawa wametawanyika watu baadhi wale wana nzengo. Tumebaki sisi wana ukoo. Wakaitisha tukaomba namba tuitisheni kikao. Kuitisha kikao, wakawa wameongea na sisi bado tukaongea kwamba kwa nini baba mkubwa ulimtelekeza baba, ukawa umeondoka na ukaondoka na pesa zote, ila tukaonekana wabaya kwa vitu nani, tupo wadogo tulionekana wabaya tukupata msaada wote. Basi tukasema ni tumeshapoteza, ni mtu ameshafariki, hata kama tusema tung'ang'anie nini, bado ni yale yale. Mama mkubwa akawa ameondoka na huyu mdogo wangu na pamoja na huyu mwingine. Mimi baada ya pale alikuja huyu maana msibani alikuja ambaye alikuwa ni mume wangu. Kuja msibani pale wakawa wamekaa, unarudi kwako au unakwenda kwa ndugu. Nikaangalia maisha ya ndugu. Nikasema hapana, ngoja turudi kwangu. Tukawa tumesameheana pale nikaenda. Bado nimekaa, baada akaenda kuwa yale yale hapo kwao. Aliondoka hiyo mwezi wa, maana baba kafariki mwezi wa 9. Aliondoka mwezi wa 9 mwishoni. Hiyo mwezi wa 9 mwishoni, mwezi wa 10, wa 11 hadi wa 12 bila kurudi.
Akiwa na pesa anatuma, muda mwingine na kwa kaona hapana. Haya sio maisha. Nyumbani kwao penyewe wakawa hata huduma ya msaada hutaweza kupatia, akawa mtu wa pombe hadi leo hii yupo visiwani.
Mm. Mhm.
Nikawa nimetoka ndo kurudi nyumbani huko Ukerewe. Nikawa nimefika kwa baba mkubwa.
Mm.
Fika kumchukua, nikawa nimefikia pale kwake, nikawasalimia. Baada hapo nikawa nimeenda kuna mamangu mkubwa ambao walikuwa wamezaliwa watoto, walizaliwa watoto 14, sasa hivi ikabaki tu mama mkubwa basi.
Mm.
Nikawa nimekaa pale kwa mwezi mmoja, ilikuwa shangwe, ila baadaye tulivyozidi kuwa na tulivyozidi kuzoeleka pale, ikawa kama vile kero, ambaye ana ndugu anasema hata kama ni mama yako mkubwa ni mama yako mkubwa, sio mama yako.
Mm. Mm. Mm.
Yule naye ana wa kwake. Nikawa nimetoka.
Mm, kweli. Mm.
Kuna huyu hapa nilipo ni kwa babangu mdogo, akawa akanipigia simu akaniambia njoo huku Mwanza utafute kazi.
Mm.
Nimekuja mwezi wa 4 nimekaa.
Mm.
Nimekuja kupata kufanyisha kazi mwezi wa 6 ambaye ni kazi ya ulinzi.
Mm.
Ndio nafanya kwa sasa hivi.
Mm.
Ndio.
Na watoto sasa hivi wako wapi?
Watoto wapo kwa mama, watoto wapo kwa mamangu mkubwa. Baada ya kuwa nimekuja huko akaanza kuwa ananipigia simu.
Mm.
Njoo uchukue wanao, si wana kwao.
Mm.
Kila mtu kila mmoja upeleke kwao.
Mm.
Alivyoendelea vile, kuna siku nikamwambia hivyo wanangu kwa siku labda wanakula kiasi gani.
Mhm. Mm.
Nikawa basi kama wewe sio wa kwako, wachukue watupe.
Mm. Mm.
Nipigiwe simu kwamba umewatupa.
Mm.
Isudi ijulikane tu basi.
Mm.
Kaenda kaandaa, japokuwa ni kwa shida, nilipopata kazi nikawa namtumia, nikipata namtumia, naona ile nanilia akawa kapunguza.
Mm.
Nilivyoenda kufanya baada hiyo mwezi wa 6, mwezi wa 7, wakaniambia kwamba wanahitaji walinzi wengine, kuna mapungufu yalitokea.
Mm. Mm. Mm.
Nikawa nimemuunganisha ambaye ni mdogo wangu anayenifuata.
Mm.
Naye ndio nipo naye. Ila kwa sasa hivi naona naye anaugua, amestopisha kwenda.
Mhm. Mm.
Ndio. Dada akawa akamchukua, ndo alinipeleka kwamba huyu mama jipange tu uchukue wanao.
Mm.
Basi ajipange nichukue wanangu, hela yenyewe hii mara itoke, mara mpewe, mara mwambie sijui subirieni. Mara mpewe nusu, ajikuta nusu umeshaitumia.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu.
Umeitumia. Na unalipwa shilingi ngapi kwa mwezi?
Napewa laki.
100,000.
Ndio.
Mm.
Hiyo 100,000 bado ukikuta umelala, 10,000 imeenda.
Mm. Kweli?
Yaani ukikuta umelala 10,000 imeenda.
Mm. Na unaingia jioni unatoka?
Naingia jioni saa 11 bado umefika pale, kuingia lindoni saa 12.
Mm.
Kutoka ni saa 12 asubuhi.
Mm.
Ndio.
Ah, sasa na labda umesomea kitu chochote ambacho unahisi unaweza kukifanya vizuri? Yaani ulivyomaliza darasa la saba uliendelea na masomo?
Hapana.
Kutokana na hali ilivyokuwa.
Kutokana na hali ya nyumbani sikuendelea na masomo.
Mm. Sasa labda nikuulize kitu kimoja, Aisha,
Ndio.
ni nini unapenda kufanya au ni kazi gani unapenda kufanya? Ni kazi gani unapenda kufanya au ni kitu gani unapenda kufanya, yani wewe kama wewe, yani uache kuajiliwa labda uwe na kazi yako binafsi. Ni nini ambacho ungependa, yani unawishi kukifanya katika maisha yako na hauwezi?
Ya mimi nachoishi kufanya, maana hata uigizaji wenyewe ni japokuwa sijawahi ila kinanili naweza.
Mm. Ah, unapenda uigizaji.
Maana ndio wanasema hakuna aliyezaliwa anajua, ila unapoelekezwa unaelewa.
Mm. Eh, kweli. Mhm. Unaelewa.
Maana tamani na sisi yani tuwe hata na yani tuwe na mji wetu, maana mtu ukiwa na kwenu na kwanza unaheshimika. Mfano kama sasa hivi kwa ndugu yani hata hatuheshimiki hata kidogo.
Mhm. Eh, kweli.
Ndio.
Mm, kweli. Kwa hapo sasa hivi unaishi na babako mdogo peke yake?
Huyu baba yake mdogo mwenyewe sio kama tumbo moja na baba, hapana.
Mm. Mm.
Ni wa kwenye ukoo.
Ah, kwenye ukoo na ana mke.
Ndio.
Okay. Na mnaishi vizuri tu, haina shida.
Tunaishi vizuri tu.
Mhm. Pole, pole. Sasa mi ningependa kitu kimoja, uwe muwazi. Umeona? Yaani usifiche chochote ambacho unajisikia yani kuwa open kwa sababu hapa tupo sio, hamna mtu ambaye atakujaji na hapa watu wanakuangalia ni kwa sababu ya kukusaidia. Umeona, kuna watu wanahitaji wafanyakazi, kuna watu wanahitaji wana pesa, wanahitaji wawape watu wajiendeleze kikazi, kibiashara, unaelewa?
Kwa hiyo ni wewe sasa kusema unataka usaidiwe nini. Kuigiza kupo, unaweza ukaigiza, lakini hata pia utahitaji kabla ya kuingia kwenye tasnia ya filamu, utahitaji pesa kidogo ya matumizi yako.
Ndio.
Utahitaji kuwa free pia kwa sababu kuna sini za usiku, unaweza ukaenda kurekodi usiku, huwezi ukatoka kwa BAMDOGO ya ukaenda kushuti alafu ukarudi.
Ndio.
Itahitaji uwe free pia na wewe kama wewe umeona. Sasa mimi naomba uongee na Watanzania na ambao hata sio Watanzania, wengine wako nje ya nchi wanakuangalia. Hebu jaribu kuambia unahitaji msaada gani, unahitaji nini kwa sasa hivi.
Yaani kwa sasa hivi ningeomba dada zangu, mama zangu, baba zangu, yaani tungepata hata sehemu, yaani ningepata sehemu ya kujihifadhi pamoja na ndugu zangu nao kwa sasa. Yaani na sisi tupate kwetu. Nachotaka kuomba kwa Watanzania wenzangu, kwa sababu yaani muweze kunisaidia tupate sehemu ya kujihifadhi pamoja na ndugu zangu. Naomba msaada kwenu, maana sipo vizuri hata kifedha. Kuna watoto wangu kijijini, maisha wanayoishi sio. Tamani niweze kupata biashara, nipate hata chumba, maana hata kwa sababu nakaa kwa BAMDOGO. Na navyotoka kazini, hata kama siku nikiamua labda nipumzike nyumbani, huwezi kupumzika kwa usiku, na wakati mtu amepanga chumba afu kuna mke wake unashindwa.
Chumba kimoja.
Ni chumba kimoja. Kwa hiyo naombeni msaidie kwa vyovyote, mwenye biashara, mwenye chochote, hata kwa baadaye ndoto zangu.
Kama ulivyosikia stori ya Aisha, inasikitisha sana kwa binti mdogo kama Aisha kupitia katika wakati huu mgumu aliopitia. Kiukweli ana moyo wa kijasiri na mpaka hapa sasa, yani ni kitu ambacho siwezi hata sijui hata ni jinsi gani ya kuweza kukiexplain mbele zako kusudi tujue ni jinsi gani ya kuweza kumsaidia Mtanzania, kwa yote ambao waliopo hapa Tanzania na kwa yote ambao waliopo nje ya Tanzania. Mimi ninaomba tumshike mkono huyu binti kwa ajili ya kumvukisha mahali fulani. Ana ndoto nyingi sana ambazo hajui ni jinsi gani ya kuweza kufika. Najua kuna watu wamefanikiwa kwa namna gani ama nyingine huko nje, na pia wanahitaji kusaidia watu kama hawa. Ninakuomba usisite kumsaidia Aisha. Na baada ya hapo, kama unavyojua, kwa kazi ya ulinzi kwa mtoto mdogo kama huyu inakuwa kidogo ni changamoto, kwa sababu anakutana na vitu mbalimbali na bado kama ulivyosikia, anaposinzia anakatwa hela 100,000, anakatwa 10,000. Na ameniambia hapo mwanzo kwamba kuna kipindi alisinzia, kwa kipindi anaanza kazi ilifikia stage akapokea shilingi 70,000. Hebu fikiria, atumie watoto wake, afanye nini? Kwa hiyo anajikuta mwisho wa siku hakuna kitu ambacho anafanya, na ndio maana anasema atafute kazi nyingine kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake pamoja na familia yake. Ninaomba tumsaidie sana Aisha. Ninaomba kwa yoyote aliyoguswa, kwa yoyote aliyoguswa, naomba tumsaidie sana. Na sasa hivi ataenda kutaja namba zake za simu kwa ajili ya yoyote ambaye anaweza kumpatia chochote, au kwa yoyote ambaye anataka kumsaidia kwa ushauri, kwa kuwa karibu na yeye. Pia hata kwa yule ambaye anahitaji labda kumsomesha mtoto wake, pia na yeye tutamshukuru sana. Aisha, unaweza kutaja namba zako za simu
Asante. Kwa namba yangu ya simu 06 86 70 54 85.
tena?
06 86 70 54 85.
Kwa jina la Tigo Pesa ni Tigo?
Jina ni Airtel.
Ni Airtel.
Ndio.
Inakujaje jina?
Nakuja Ramadhani Chamakaki.
Ramadhani Chamakaki. Okay.
Ndio nitumie jina ya baba.
Okay. Kama ulivyosikia story ya Aisha, nina imani wote tutaguswa na tutaweza kumsaidia kwa namna gani ama nyingine. Mimi sina mengi ya kusema, na kwa yoyote ambaye ana story, ambaye amekutana na mikasa kama hii, pia anaweza akatutafuta kwa namba iliyopo hapo chini. Sina mengi na kutakia siku njema, tuonane katika kipindi kijacho. Asante.